Hii movie yetu ya leo inaitwa Long Night. Mimi naitwa Lil CK, hapa ni Storytime 360. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu binti anaitwa Kiki. Alikuwa ni mrembo sana lakini pia ni mfanyakazi. Sasa ametoka zake kazini hapa na alikuwa anaongea na huyu jamaa mtandaoni anaitwa Black. Sasa hawa watu hawajawahi kukutana kabisa na huyu binti alikuwa ni kama vile huyu jamaa anataka kumtongoza. Sasa hapa alikuwa anamueleza leo kwamba nimetoka ofisini, bosi wangu ameniboa kinoma kwa sababu nilikuwa na presentation alafu anasema eti nimepresent vibaya kazi ambayo alinipatia. Basi jamaa anasema kwamba pole sana ise, kwani bosi wako anakufanyia hivyo wakati wewe ni msichana mrembo ambaye hutakiwi kabisa kuambiwa hata maneno mabaya? Huyu bosi wako amenikosea sana mimi. Anasema yani ndo hivyo, bosi wangu ana maneno sana. Yule mzee sijui ana shida gani. Basi Kiki alikuwa anarejea nyumbani hapo na akamwambia samahani, dereva taxi ni shilingi ngapi? Basi dereva taxi akamwambia kiasi. Huyu jamaa wetu akasema kwamba vipi, ndo narejea nyumbani? Akasema ndio. Basi akasema poa. Umeona, basi binti amefika nyumbani hapa na mshikaji wetu akasema basi poa, wewe fika nyumbani jiandae, tafuta msosi uweze kula, uoge alafu tutaongea baadaye. Basi binti akasema haina noma. Unaona, sasa mshikaji wetu akawa amemaliza hapo na akawa amekaa kwenye TV anaangalia zake hapo. Lakini mawazo yake yote hapo kwa huyu binti ambaye anaitwa Kiki. So akawa amechukua simu akaingia kwenye Instagram na akaanza kuangalia picha za huyu mrembo ambaye ndio Kiki. Ana zoom hapo anaangalia kwamba ni msichana ambaye ametokea kumpenda sana. Sasa Kiki alivyokuwa nyumbani huko anapokea simu ya mamake. Mamake anamwambia kwamba vipi binti yangu? Anasema safi mama, nimetoka kazini leo nimeboeka kinoma. Mamake anasema shida ni nini? Anasema si bosi wangu. Bosi wangu bwana amekuwa ana vitu vya ajabu sana. Yaani kitu kidogo tu anakuwa ana paniki. Leo nimefanya presentation alafu anasema kwamba nimezingua kazi ambayo alinipatia. Basi mamake anasema kwamba inabidi uweze kupumzika na upate mtu ambaye atakuwa na kutoa mawazo ambayo unayo ukitoka kazini. Anasema mama, sio tena leo. Najua story ambazo zinapoelekea. Basi mamake anasema kwamba ndio, boyfriend wako amefariki muda mrefu sasa hivi umepita. Inabidi umove on na utafute kijana ambaye atakuwa anakupa mawazo ukiwa umetoka kazini, anakutoa hayo mawazo, anakuliwaza na vitu kama hivyo. Basi Kiki anasema kwamba mama, muda hujafika na nikiona nahitaji mtu wa hivyo nitamtafuta tu, lakini sio kwa sasa hivi bwana. Umeona? So tunaona kwamba Kiki alikuwa na boyfriend wake anaitwa Mark na huyu jamaa alishafariki. So Kiki baada ya kumpoteza mshikaji amekuwa akiwa na mawazo sana na amekuwa mpweke na hataki kabisa kuweza kumpata mwanaume mwingine. Anahisi kama vile Mark ndio mtu pekee ambaye alitakiwa kuwa naye siku zote. So mama yake anasema kwamba tafuta kijana. Basi Kiki akaanza kuzuga, mama, network inasumbua, unasemaje? Mama. Mama yake akasema najua unachokitaka kukifanya. Basi Kiki akakata simu kwa sababu hataki kusikia hizi story tena. Basi unaambiwa akawa ameoga hapo, amejiandaa tayari kabisa kwa ajili ya kulala. Kanywa zake kwanza kofi, alafu kaenda kitandani kapumzika. Basi alivyolala simu ikawa inaita, ilikuwa ni ya jamaa yetu Black, umeona? So Black akawa amempigia simu Kiki kwa ajili ya kuweza kuongea naye kwa sababu alisema atampigia. Basi Kiki amepokea, anasema hey, vipi? Black anasema kwamba vipi, umeshalala? Akasema ndio, nipo tayari kitandani. Jamaa akasema basi samahani sana, naomba basi nikuache uweze kupumzika kwa sababu utakuwa umechoka. Kiki akasema no no no, usijali, tuongee tu, kwani kuna shida yoyote? Tuendelee kuongea. Basi jamaa yetu akaanza kusema kwamba unajua ni muda mrefu tumekuwa tukiwasiliana, naweza nikakutoa maybe dinner. Basi Kiki akasema wapi? Basi jamaa akasema kwamba nakualika kwenye nyumba yangu, nitakupikia, alafu tufanye kama date hivyo, umeona? Basi Kiki akasema kwamba okay, sio wazo baya by the way, nitaangalia siku alafu tutaweza kufanya hivyo kwa sababu ni kitu kizuri, it is a date, umeona? Basi jamaa yetu akasema basi poa, usiku mwema, tutakutana hiyo siku. Basi Kiki akawa amelala, umeona? Sasa hii ni siku ambayo jamaa yetu amemwalika Kiki nyumbani kwake. Basi Kiki ameingia kwenye hiyo nyumba ya mshikaji hapo na alikuwa ameambiwa afunge macho kwa sababu ni surprise. Basi jamaa yetu ameingia kwenye nyumba yake hapo, anamuingiza Kiki kwa madoido kinoma, anasema njoo njoo njoo, bado kidogo, sogea mbele hapa. Umeona? Basi Kiki amefika akaambiwa atoe, amini afumbue macho. Basi akaona jamaa the way amepamba nyumba hii imekaa poa kinoma, na akaona wow, huyu jamaa ni romantic kinoma kwa sababu ameweza leo kuweza kumsurprise, umeona, baada ya muda mrefu sana. Umeona haya mambo alikuwa ni ya Mark, sasa hivi jamaa yetu ni kama vile anataka kuyachukua sasa. Basi unaambia jamaa amekaa hapo na akasema kwamba vipi, umepapenda? Basi Kiki akasema ndio, ni sehemu nzuri sana. Jamaa akasema nafurahi kwamba umeipenda hii sehemu, nimechukua muda mrefu kidogo kuiandaa kwa ajili yako. Basi Kiki akasema okay. Jamaa akasema okay, kuna champagne hapa, kuna wine, kuna chakula, unataka tuanze kitu gani? Kiki akasema kwa sababu ni date tuanze na msosi au unasemaje? Basi jamaa akasema haina noma. Umeona, basi wakaanza kufungua, amini wamepakua msosi hapo na jamaa akaanza kumsifia demu, anasema kwamba unajua ni mrembo sana. Tokea nimekuona siku ya kwanza nilipagawa sana nilivyokuona na nilitamani uwe Ukaribu na mimi, yani tuweze kuzoeana na mambo mengine yaendelee. Kiki akasema wao, nimefurahi sana kusikia hivyo, umeona. Basi mshikaji wetu kampakulia hapo na akasema kwamba ukitesti chakula changu hutokisahau kwa sababu ni chakula kizuri sana, ni kitamu, najua kupika mimi. Umeona, Kiki akasema unajua kujisifia, ngoja tuone sasa chakula kiko vipi. Akasema okay, kabla tujaendelea kula kuna maswali nataka nikuulize kama matatu. Akasema okay. Akasema okay, swali la kwanza, hivi ukipata nafasi kwenye hii dunia ya kuweza kurejesha moment moja na ukaifanya iishi milele yote, itakuwa ni moment gani? Basi binti akasema kwamba ningemrudisha ex wangu. Imagine unamtoa date binti alafu unamwambia kitu gani ambacho ungetamani kiweze kurejeshwa nyuma na kibaki hapo siku zote. Anakwambia kwamba angetamani kumrudisha mpenzi wake aliyefariki ama aliyeondoka ama aliyeachana. Hivi unadhani ungejisikiaje? So jamaa akawa amejisikia vibaya sana baada ya Kiki kuongea hicho kitu, lakini ikabidi tu azuge. Akasema oh, okay, kumrudisha ex wako. Okay, sawa. Swali la pili, muone. Mwanamke akasema kwamba acha kwanza nikuulize wewe, hivi kwenye huu wakati ambao tupo sasa hivi ni kitu gani ambacho ungeambiwa ukishikilie kisipotee kwenye maisha yako, ungekishikilia kisipotee? Basi mshikaji akasema kwamba ningeshikilia huu muda hapa ambao nipo mimi na wewe, kwa sababu ningetamani sana tuendelee kuwa hivi siku zote. Basi hii inamaanisha kwamba mshikaji amempenda Kiki na anataka kuingia naye kwenye mahusiano. Yani ndio maana anasema kwamba angeshikilia huu muda ili usiweze kupotea milele na milele. Basi Kiki akasema okay, unanitania au? Jamaa akasema hamna. Kwa nini umesema nakutania? Mimi niko serious. Akasema okay, sawa. Jamaa akauliza swali lingine na akasema kwamba Kiki, nikuulize kitu kimoja. Mimi na wewe ni watu ambao tuna muda mrefu kidogo tumekuwa tukiongea, tumekuwa tukiwasiliana. Sasa sijajua kama wewe unahisi kitu ambacho mimi nakihisi kwenye moyo wangu. Yaani swali langu ni kwamba mimi na wewe ni wapenzi ama tupo kwenye mahusiano, kwa sababu ni muda mrefu tunaongea na tumekuwa tukipeana company. Basi hicho ni kitu ambacho jamaa alimuuliza Kiki na Kiki akasema kwamba sijategemea hilo swali, na jibu ni kwamba sijui nikwambie nini, lakini tokea nimempoteza ex wangu Mark, sijisikii kuingia kwenye mahusiano na mwanaume yote, yani sijisikii kuwa kwenye mapenzi na mwanaume yoyote yule. Na nikisema kwamba napenda hichi kitu, yani mimi na wewe tuwe pamoja, nitakuwa kama nadanganya kwa kweli, sijisikii chochote kwa sasa hivi. Hichi ni kitu ambacho kiliendelea kumuumiza mshikaji wetu, na hapo hapo wakati anaongea maneno Kiki, jamaa akawa anafikiria kwamba eti ametoka pale amemsogelea Kiki na Kiki pia anataka kumkisi mshikaji wetu Black, lakini ilikuwa ni mawazo tu. Basi Kiki akapiga piga mikono yake akasema vipi, unanisikia, upo? Umeona, mshikaji wetu akawa ametoka kwenye yale mawazo akasema kwamba ulikuwa unasema? Akasema ni ukweli, kwa sababu mimi sijisikii, siwezi nikawa na mtu kwa sasa hivi. Basi jamaa wetu akasema kwamba kwa hiyo bado unamfikiria ex wako? Kiki akasema ndio, kwa sababu nahisi kama bado anaishi na mimi na imekuwa ni ngumu sana kuweza kumove on kwa sababu bado nampenda. Basi unaambiwa jamaa wetu akawa amejisikia vibaya sana baada ya kuambiwa hicho kitu, na akasema kwamba niseme tu ukweli, Kiki, mimi ni mtu ambaye nimekupenda sana. Akawa amemshika mkono akasema kwamba nahitaji kuwa na wewe, muone. Basi Kiki akawa ameshikwa na kigugumizi akasema sijui. Jamaa akasema niamini, nitakufanya wewe mwenye furaha siku zote. Basi Kiki akatengeneza excuse hapo akasema kwamba hivi niambie, naweza nikaenda uani mara moja, ni wapi? Basi mshikaji wetu akasema kwamba sawa, ni kwenye ile kona pale, kunja tu hivi utaona mlango wa uani. Kiki akawa ametoka pale na ameelekea zake uani. Basi jamaa akawa amebaki na mawazo kinoma. Sasa Kiki akati amekunja kwenye hiyo kona akawa ameona kuna chumba kimoja ambacho kina rangi nyekundu kinoma. Akawa anajiuliza huu mwanga kwa nini upo hivi eh? Basi akawa ameufuata ule mwanga na akati anaelekea huko akawa kama anashangaa kuna kitu anakiona. Na huku jamaa yetu alikuwa na mawazo kinoma, yani baada ya kile kitu ambacho ameambiwa na Kiki ni kama hasira zikawa zimempanda. Basi Kiki anaingia kwenye hicho chumba anakuta kuna picha pale mlangoni tu. Ilikuwa ni picha ya ex wake ambaye ni Mark. Akawa anajiuliza, he, hii picha inafanya nini hapa? Basi akaanza kuziona picha nyingine nyingi ambazo zilikuwa zinadondoka, kwa sababu kuna picha nyingi zilikuwa zimebandikwa kwenye ubao hapo na nyingine zikawa zinaanguka hapo. So baadhi ya hizo picha alikuwa anaziona Kiki, akawa anaziokota na anashangaa ni picha za ex wake, picha zake, lakini pia picha za bosi wake. Akawa anajiuliza hizi picha zinafanya nini kwenye nyumba ya mshikaji eh? Sasa anasogea mbele zaidi, anashangaa hizo picha nyingi zipo kwenye ubao hapo, ni kama vile huyu jamaa alikuwa na mission anaifanya, yani ni kama alikuwa anafuatilia watu ambao huyu mwanamke anawajua. Basi akawa anajiuliza picha zangu, picha za ex wangu, he, kwa nini? Mshikaji akawa ametokea na binti akamuuliza kwamba hizi picha zinafanya nini? Picha ya bosi wangu, picha ya ex wangu, picha yangu zinafanya nini kwenye ubao huu? Muone? Jamaa akasema kwamba nisamee, Nilishindwa kujizuia, nilishindwa kabisa kwa sababu nilikuwa sitaki kuona unaumia, sitaki kuona mtu yoyote anakuumiza, umeona, na ilitakiwa nifanye hivyo. He, Kiki akasema hebu subiri, unataka kuniambia kwamba ulimuua Mark? Jamaa akasema kwamba nilitakiwa nifanye hivyo kwa sababu nilikuwa sina njia, sitaki kukuona wewe ukiwa unaumia, umeona. Kiki akawa anashangaa kwamba kwa hiyo hata bosi wangu umemuua. Jamaa akasema nisamee, bosi wako alikuwa anakupa muda, anakuchukulia muda wako mwingi na anakustress. Kwa hiyo nilitakiwa pia nifanye hivyo kwa sababu sitaki kuona unaumia. Yaani huyu mshikaji alikuwa haeleweki kwamba huyu mwanamke yeyote ambaye anamuumiza na yeyote ambaye anamchukulia muda wake, basi yeye jamaa alikuwa anakwazika. Yaani anaona kama vile huo muda ambao anachukuliwa huyu mwanamke ama anaumizwa, yeye alikuwa na uhitaji. Sasa anasema kwamba huo muda ambao alikuwa anakufanyia mabaya, mimi nilikuwa na uhitaji ili niweze kutengeneza maisha na wewe. Sasa ilitakiwa nifanye hivyo kwa sababu walikuwa wanakuumiza. Umeona? Basi Kiki hakuamini hichi kitu ambacho jamaa anakiongea na akaanza kukimbia kwa sababu aliona huyu jamaa ni hatari tena. Umeona? Basi moja kwa moja kama ameenda kwenye chumba kile akawa amepiga simu emergency call kwa ajili ya watu waje kumsaidia hapo. Kwa sababu jamaa ilikuwa ni nyumba yake na amefunga hapo. Basi jamaa akawa amepata stress, anasema kwamba kwa nini unafanya hivi wakati mimi nafanya kwa upendo? Basi akawa amemfuata huku Kiki. Kiki alikuwa anahangaika kupiga simu, jamaa akampokonya simu. Akasema kwamba unafanya nini? Basi Kiki anasema niache, niache nakwambia, usinifanye chochote mimi. Anasema kwamba kwa nini unanilazimisha nifanye hivi? Kwa nini? Basi huku upande wa pili Kiki alikuwa amepiga simu kwenye emergency call, na emergency call kama amepokea anasema kwamba hii ni emergency call, tukusaidie nini? Umeona? Wanarudia tena, hii ni emergency call Lagos, tukusaidie nini? Lakini Kiki alikuwa ajibu chochote kwa sababu alikuwa amekunjwa hapo, na jamaa yetu akasema kwamba natakiwa pia nifanye hivi kwa ajili yako kwa sababu umekuwa ni mbishi. Umeona? So moja kwa moja inamaanisha kwamba alikuwa anamkaba mpaka Kiki afe hapo. Emergency call wanazidi kusema tu hello hello, hakuna chochote kinaendelea. Ghafla Kiki anashtuka, kumbe ilikuwa ni ndoto bwana. Yaani yale yote ambayo alikuwa anayaota baada ya kulala tu aliingia kwenye njozi na akaanza kujikuta kwamba ameenda kwenye hiyo date na huyu mshikaji nyumbani kwake, na haya akatokea. Akawa anasema Mungu wangu, kitu gani hichi nimeota mimi? Kitu gani hichi maskini? Hem niepushie haya mambo Mungu. Sasa ghafla tunashangaa simu inaita kama ilivyokuwa imeita muda ule ambao alikuwa anaongea na huyu jamaa yetu Black. Yaani simu ikaita tena. Na alivyopokea Black akasema kwamba Kiki, naweza nikakutoa dina? Yani ningependa uje nyumbani kwangu nikutayarishie chakula, nikupikie. Ghafla Kiki anashangaa kwamba hichi ndo kilichotokea baada ya kuongea na huyu mshikaji na yale ambayo ameyaota yalitokea. Sasa je, akienda yatatokea yale yale? Ni kama Mungu amemuonyesha kwamba usiende, kitatokea hiki, ama ilikuwa ni ndoto tu? Niambie kwenye comment section, ungekuwa ni wewe ungechukua maamuzi gani? Ungeenda ama ungekausha kwa sababu Mungu ameshakuonyesha kwenye njozi kwamba kinachoenda kutokea ni kifo? Niambie kwenye comment section. By the way, hii ilikuwa ni short movie ama short film kutokea kwa Pamela Okoye. Mimi naitwa Lil CK. By the way, nitasubiri comment yako hapo chini. Thank you for your time, thank you for watching. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe Storytime 360 kwa sababu hii ndio sehemu pekee ya kukupatia burudani kila siku. Thank you for your time. Usisahau kunifollow pale Instagram na TikTok Lil CK. Bye bye.